Kuna watu ambao pia wangekuwa katika utawala wangekuwa wabaya sana hata kushinda Ruto. Lakini kuna mtu sasa nataka mumwangalie. Na ni mtu ambaye sasa ningependa habari hii inaposema iweze kumfikia popote alipo. Kwa sababu nasema kwamba Mungu hutumia manabii wake kuonya watu. Sifuna, kuna watu ambao wanapanga kumtoa uhai. Kuna watu ambao wanapanga kumueliminate. Na kuna kikosi maalum ambacho kimeundwa, na sitawaambia kimeundwa nani. Tumieni akili zenu, mawazo yenu kujua kwamba mtu nywa, nani, Yesu alipozaliwa Lazaro alimuinda. Lazaro alipomuinda, basi alipoona nyota yake na akatumana watu kwenda kumtafuta nani, si Lazaro, sorry, Yesu alipoinuliwa mfalme, aliitwa mfalme Herode, sorry, haikuwa Lazaro, mfalme Herode alianza kumuwinda. Na kwa sasa mimi sitaji mtu yote ambaye anamuwinda, lakini wa saizi Sifuna ameanza kuwindwa na watu. Kuna kikosi maalum ambacho kimeteuliwa kwamba tu kuweza hata kumpiga, hata kama ni kupiga yeye risasi, kwa sababu.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, na leo hii tumemtembelea Bishop Israel ambaye amekuwa akizungumza na kutoa maoni na kupeana pia tahadhari katika uongozi hapa katika taifa letu la Kenya. Na leo hii tunazungumzia masuala ya Sifuna ambaye inaonekana nyota yake imeng'aa na mambo ni mengi katika taifa hili la Kenya. Wacha tumpe nafasi labda atuambie namna gani ni yeye pia aswa Mungu amemuonyesha. Karibu sana Bishop.
Asante sana, karibuni mahali hapa. Na wewe ambao unanitazama kwa mara ya kwanza, nimekuwa nikitabiri, kutoa utabiri kuhusu nchi ya Kenya na pia katika uongozi wa Kenya na vile ambavyo Mungu amekuwa akinenea kuhusu nchi ya Kenya na uchaguzi ambao uko kwa sasa. Na saizi kuna mambo ambayo yamekuwa yakitokea sana katika nchi ya Kenya, na labda nataka niwaambie ni nini kinachoendelea, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba Mungu hataruhusu mambo yafanyike kabla hajaambia wana manabii wake waweze kutahadharisha watu na kuambia vile ambavyo Mungu anasema. Tunapoangalia sasa, hii ni kipindi ambacho wanasiasa wameingia katika hali ya kujiandaa kupiga kampeni zao kwa sababu ya uchaguzi ujao. Na tumeona kwa sasa kuna mtu mmoja ambayo leo nataka kuzungumzia. Na ni vizuri kwamba uweze kutega sikio lako kuhusu mtu anayezungumzia sasa, na si mtu mwingine ila ni mtu anaitwa Sifuna. Sifuna, jambo la kwanza, Sifuna ambaye ni mtu ambaye hakuwa na jina, hakuwa na usemi wowote. Yeye alikuwa tu Secretary General wa mtu anaitwa Raila Odinga katika chama cha ODM. Na kuna wakati ambapo nilitabiri nikasema kwamba Sifuna atakuja kuinuka sana na atapata kuwa uungwaji mkono na kabila zote katika nchi ya Kenya, na ni mtu atakuja kupata kibali katika makabila yote katika nchi ya Kenya. Na nikawaambia kwamba nyota ya uongozi Mungu ameiweka ndani yake. Mungu ameweka nyota ya uongozi ndani yake, na nikawaambia katika kiti cha president, Sifuna atakuja kuketi katika kile kiti cha urais katika nchi ya Kenya. Na watu wanauliza ni wakati gani, lakini mimi nitawaambia wakati gani, lakini mark my words kwamba Sifuna atakuja kuwa president katika nchi hii ya Kenya. Muda wenyewe nitawaambia hivi karibuni, lakini nataka tu niwaambie kinachoendelea. Na mimi huwa nasema wakati kile ambacho Mungu ameniambia niseme, hicho ndicho huwa nasema. Na napoangalia kwamba kuinuka kwa Sifuna kumewatisha watu wengi sana na kumewatia tumbo joto vibabe wengi sana wa uongozi, kuanzia hata kwa mtawala wetu wa nchi. Pia ameweza kuingiwa na wasiwasi sana kuinuka kwa Sifuna. Mbona Sifuna ainuke tu mara moja hivi na kuwa popote anapoenda anashangiliwa, popote anapoenda anapata kibali? Na nikawaambia kwamba mtu, kibali cha Mungu kikiwa juu yako utakubalika popote Uendapo. Na mimi nawaambia saizi hakuna mahali Sifuna ataenda akose uungwaji mkono na akose kupendwa, kwa sababu wakati huu neema ya Mungu iko juu yake, neema ya utawala imeanza kuangaza juu yake. Na kuna watu wengine ambapo labda wamekuwa wakiongea na kusema mambo yao, oh, Sifuna hana pesa, oh, Sifuna huyu ni mtu ambaye ni gamu, ni mtu ambaye ni mgumu. Kuna kitu nasema, kuna kitu nataka niwaambie hivi. Mtu anapoteuliwa na Mungu hahitaji kuwa na pesa. Mtu anapochaguliwa na Mungu, kile anaitwa anahitaji ni kibali peke yake. Tunapoangalia kama mtu anaitwa Daudi, Daudi alipo wekwa mafuta na Mungu, Daudi hakuwa na chochote. Daudi hata mavazi ambayo alikuwa amevalia alikuwa mavazi ya ngozi. Daudi alikuwa katika hali ya kuchunga tu kondoo kule mwituni. Hakuna mtu yote aliyefahamu katika kuhusu Daudi. Daudi hakuwa na utajiri wowote, lakini wakati neema ya Mungu ilimwangazia mtu anaitwa Daudi, kibali cha Mungu kilikuwa juu yake, na akaja akawa mtawala katika nchi ya Israeli. Kwa hivyo nataka mlinganishe sana hadithi ya Daudi na mtu anaitwa Edwin Sifuna. Edwin Sifuna huenda ikawa hata hakuna mtu anajua baba yake ama hakuna mtu anajua mama yake, lakini amekuja tu kuinuka kwa sababu mwangaza umeangaza juu yake. Jua la neema limeangaza juu yake na amepata kibali katika Kenya hii yote. Popote anapoenda wanaimba wimbo wa Sifuna. Unapoenda mahali kata mtoto anakuambia mimi ndio Sifuna. Utaona kwamba sehemu zote ametembea, na kuna watu walisema Sifuna hawezi fika wapi. Sifuna ameenda Thika, watu wakasema mimi ndio Sifuna. Sifuna alienda Machakos, watu wakasema mimi ndio Sifuna. Sifuna ameenda sehemu nyingi, ameenda Kitengela, watu wakamshangilia. Ameenda sehemu za Narok, ameenda Mombasa, ameenda Kisii, na sasa tunaona kwamba anataka kupanga kwenda sehemu za nini za kule kunaitwa Bungoma. Na mkutano ule wa Bungoma nataka muangalie kwamba utakuwa ni mkutano ambao utavunja historia, utakuwa ni mkutano mkubwa sana ambao wengi wao ambao hawakutarajia kutakuwepo na mkutano kama ule, kwa sababu kumekuwa na vigogo wengi sana, watu kama wakina nani Musikari Kombo huko mbeleni, watu wengine ambao walikuwa wameinuka sana wakina Wamalwa kijana. Kumekuwa na watu kama nani anayeitwa nani huyu jamaa huyu ambaye spika wa bunge Wetangula, kumekuwa na Mudavadi, na sidhani kama kuna mtu yeyote kati ya watu wamepata kibali kama vile ambavyo Sifuna amepata kibali kwa sasa. Na Sifuna atakapotoka hapo, najua hata Sifuna akienda Meru atashangiliwa. Sifuna hata akienda sehemu ya nini ya Nyeri atashangiliwa. Na jambo la kwanza, Sifuna si mkabila. Sifuna si mtu ambaye anajipigia upato peke yake. Na kwa wanasiasa kuna watu ambao wengi sana ambao wana ukabila hata wa kujipigia kipato. Na mimi kwamba mimi sitaki kulenga mwanasiasa yeyote. Lakini hata umeona hata juzi kuna mwanasiasa mwingine ambaye ameongea akasema sitaki linda mwananchi katika sehemu ya kwangu. Sasa ni kumaanisha kwamba kuna watu ambao pia wangekuwa katika utawala wangekuwa wabaya sana hata kushinda Ruto. Lakini kuna mtu sasa nataka mumwangalie. Na ni mtu ambaye sasa ningependa habari hii inaposema iweze kumfikia popote alipo. Kwa sababu nasema kwamba Mungu hutumia manabii wake kuonya watu. Sifuna, kuna watu ambao wanapanga kumtoa uhai. Kuna watu ambao wanapanga kumueliminate. Na kuna kikosi maalum ambacho kimeundwa, na sitawaambia kimeundwa nani. Tumieni akili zenu, mawazo yenu kujua kwamba Yesu alipozaliwa Lazaro alimuinda. Lazaro alipomuinda, basi alipoona nyota yake na akatumana watu kwenda kumtafuta nani, si Lazaro, sorry, Yesu alipoinuliwa, mfalme aliitwa Mfalme Herode, sorry, haikuwa Lazaro, Mfalme Herode alianza kumuwinda. Na kwa sasa mimi sitaji mtu yote ambaye anamuinda, lakini wa saizi Sifuna ameanza kuwindwa na watu. Kuna kikosi maalum ambacho kimeteuliwa kwamba tu kuweza hata kumpiga, hata kama ni kupiga yeye risasi, kwa sababu amekuwa tisho sana kwa vigogo wa siasa katika nchi ya Kenya, na ni mtu ambaye ameleta wasiwasi mkubwa sana. Kuinuka kwake kumeleta wasiwasi mkubwa sana kwa watawala katika nchi hii ya Kenya. Na Kuna kikosi maalum ambapo kimeundwa kwa sababu ya kumueliminate. Kwa hivyo naomba kwamba huu ujumbe umfikie kwamba mahali alipo ni vizuri kwamba aangalie marafiki anaotembea nao ni watu wa gani, na mahali alipo nafikiri si vizuri atembee peke yake, si vizuri atembee na mtu yeyote. Ni vizuri kwamba pia ulinzi wake uweze kuimarishwa, kwa sababu wanaomuinda saizi ni watu wengi sana. Na nilipokuwa katika maombi, kuna watu ambao niliweza kuwaona, mimi siwataji majina, lakini labda nitasema ni wametoka katika mrengo upi, kwa sababu nimeona kuna watu ambao wametoka Western Province. Kuna wanasiasa watatu ambao pia wanataka wana ambao wana communicate, wana communicate, wana nini, ambao wako katika huo mpango na wale ambao wanataka kumuondoa. Kuna wanasiasa watatu katika sehemu ya Western Province, wale ambao wamekuwa kinyume sana cha mtu ambaye anaitwa Sifuna kuinuka katika Western Province. Kuna wengine ambao wanataka kujulikana kama vigogo, lakini unakuta kwa sasa sauti zao zimedidimia. Hao ndio baadhi ya wanasiasa ambao wako katika ule mpango wa kuweza kumueliminate Sifuna. Na pia kuna wengine watatu ambao wako katika mrengo wa Linda Ground. Na mimi sijataja mtu, lakini mimi nasema wale watu ambao wako, kuna wanasiasa watatu wako katika mlengo wa Linda Ground ambao pia ni wale ambao wako katika huo mpango huo wa kumueliminate Sifuna, na kuna mwanasiasa mmoja pia kutoka Kisii County. Kwa hivyo mimi sitaji mtu yeyote kwa sababu pia ya security. Mimi sina lawyer. Lawyer wangu ni Yesu Kristo. Na ndio sababu kwamba mimi sitaji mtu yeyote, lakini nimesema kwamba Sifuna mahali alipo ni vizuri kwamba ajihadhari na tuweze kumwombea Sifuna sana mahali palipo. Wale watu ambao mna macho ya roho muweze kumuondoa Sifuna, kwamba Mungu aweze kumulinda na haya mabaya yote ambayo yamepangwa juu yake yasiweze kutimia, kwa sababu kuna maovu yamepangwa kinyume na mtu anaitwa Sifuna kwa sababu ya nyota ya uongozi ambayo inaangaza ndani yake. Na tunaelewa kwamba ile nyota ya uongozi imewastua watu wengi sana. Kuna watu halali usingizi kwa sababu ya Sifuna. Kuna watu saizi unakuta kwamba yule mtu hata akiamka leo anaongea Sifuna. Yule mtu akilala analala kwa sababu ya Sifuna. Nafikiri jambo la Sifuna kuinuka limewatia wanasiasa, limetia wasiwasi vigogo wa siasa katika nchi hii ya Kenya, na ni vizuri kwamba Sifuna ujumbe huu kufikia, ni vizuri kwamba uweze kuwa macho, ujue kwamba ni wengi wanaokuinda sasa. Kwa sasa maisha yako yako hatarini. Ni vizuri kwamba nawe pia ukuwe mwangalifu, na pia watumishi wa Mungu popote mlipo, ni vizuri kwamba kama wewe ni mtu mzalendo, mtu hauna kabila ndani yako, muombee Sifuna. Tumuombee Sifuna Wakenya wote, tumuombee Sifuna, Mungu ameweze kumuhifadhi kwa sababu ya uongozi wa kesho. Kwa sababu uongozi huu ambao ni wa uongozi huu ambao haupo, hautaki kuona mtu yote ambaye ni mzalendo. Hutaki kuona mtu yote ambaye yuko pale kwa sababu ya kupigania mwananchi. Wengi ambao wanaingia katika uongozi wanapigania tumbo zao peke yake. Wengi wanaoingia katika uongozi wanaingia tu pale kwa sababu ya faida zao wenyewe. Hakuna mtu aliye mzalendo. Na kwa wakati huu Sifuna ameteuliwa kwa sababu ya kupigania Wakenya, kwa sababu pia ya kuleta demokrasi katika nchi ya Kenya hii, kwa sababu pia ya kupigana na ufisadi katika nchi ya Kenya. Na tunaangalia namba kubwa, 80% ya viongozi hapa nchini Kenya ni wafisadi. Ni watu wanataka kukaa mahali pale kwa sababu ya kuiba, na ni watu ambao wanataka yule mtu ambaye ni mfisadi aingie mahali pale wafaidike kupita kwake. So hili jambo ambalo ni jambo ambalo linawatia wasiwasi sana kuona mtu anaitwa Sifuna anainuka na kuinuka zaidi, na wanaona hatari ya kuinuka kwake.
Kuna wakati ambapo Riggy G alionekana kumuonya kupanda ndege. Huenda hao ndio mambo ambayo labda Mungu anakuonyesha kwamba yapo, ingawaje kama ama iwapo hatajihadhari na mambo ya kisiasa kwa sasa, ama wale watu ambao anatangamana nao kila siku wakati ambapo anajipigia debe.
Ni vizuri hilo pia ni jambo moja. Pia hata mimi nataka kumuonya kwamba mambo ya kutumia ndege, Ni vizuri sana pia ajihadhari kutumia ndege yoyote. Pia mambo ya kukodi ndege za wanasiasa awache kabisa, hata kama ni mwanasiasa wa karibu na yeye, aache kabisa, atumie means yake ya kufika kwenye mikutano yake. Nafikiri pia itamsaidia. Na nao tengamana nao, ni vizuri kwamba ajue hawa watu ni watu ambao anawaamini, ni watu ambao ni marafiki wa karibu, ni watu ambao ni marafiki wa dhati. Na kuna wanasiasa ambao sisemi kwamba ndio wale wanaopanga huo mpango, lakini kuna wanasiasa ambao Mungu hataki atengamane nao. Kuna wanasiasa ambao Mungu hataki atengamane nao sana, kama kuna yule anaitwa Caleb Amisi. Sisemi kwamba ni msaliti yoyote, lakini sisemi kwamba sijamtaja kwa jambo lolote, lakini kuna wanasiasa kama hao ambao kabisa Mungu hataki aweze kutembea pamoja na hao. Kuna mwanasiasa kama wengine ambao unaokuta anapiga kelele sana, mtu kama anaitwa namna gani huyu mwanasiasa huyu ambaye ni mchanga sana huyu, anaitwaje huyu mlevi, mtu kama kuna kama Salasya. Nafikiri hao ni watu ambao wamejawa na wivu mwingi sana kuhusu Sifuna, na ni watu ambao wanatumika na opposition kugawanya chama cha nini, kumpiga Sifuna vita. So Sifuna, mahali ulipo ni vizuri sana angalia marafiki wako wa karibu. Kuna wanasiasa hata wako karibu na wewe pale kutoka Western, wengine ambao wanajifanya kwamba hawana ubaya na wewe, lakini ni watu ambao wanawinda sana kuanguka kwako. Kwa hivyo ni vizuri sana Sifuna, mahali ulipo, chagua marafiki wa karibu na wewe ambao unajua kwamba ni wazalendo wanaokutakia mazuri. Lakini kuna wengine wanajifanya kuwa pamoja na wewe lakini wanakupangia mabaya. Kwa hivyo mimi ushauri wangu kwa Sifuna, mahali ulipo, ni vizuri kaa macho, kwa sababu nimesema napozungumza kama nabii, natoa sauti wangu na mjumbe wangu kufikia kwamba kaa macho, na ukikaa macho Mungu atakulinda. Chagua marafiki ambao ni wazalendo, usiingiane na mtu yeyote, usiingiane na mtu yeyote. Na hawa ambao wako kinyume na wewe pia kaa mbali na hao kabisa. Wale ambao unakuta kwamba kila wakati wanakukashifu, nafikiri katika mikutano mingine unapoitwa kataa. So jihadhari sana na unapofanya mikutano yako jihadhari na uwe mwangalifu sana. Na tunakuombea Mungu akulinde, tunakuombea Mungu akuhifadhi, na kile Mungu ameweka ndani yako kiweze kutimia in Jesus name.
Senator Mandago juzi akiwa kule Western ameongea akasema kwamba sisi hatujui huyo nani anaitwa Sifuna. Hata ukiuliza mtu hapa Moi Bridge hajui nani anaitwa Sifuna. Ni kumaanisha kwamba hawataki kuitikia kwamba nyota ya kijana imeng'aa.
Kuna mtu ambaye anaitwa Senator Mandago, na mimi nataka kuzungumza kama kuna mtu mmoja ambaye ni mfisadi sana katika nchi hii ya Kenya, mmoja ni Senator Mandago. Senator Mandago amedanganya vijana wa area yake na akapokea mabilioni ya pesa kutoka kwa wakiwadanganya kwamba kuna kazi Finland na kuna kazi Australia, na vijana walipeleka mamilioni ya pesa kwa Mandago, na Mandago akafyonza zile pesa zote. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye ni mfisadi zaidi katika nchi ya Kenya, mmoja wao ni Mandago, na mafisadi wote hawataki kusikia mahali jina Sifuna. Wafisadi wote katika nchi hii hawataki kusikia jina linaitwa Sifuna likitajwa. Wafisadi wanataka mtu ambaye ni mfisadi kama hao, basi waruhusu kukula, kwa sababu jambo la kwanza, mwizi hutembea na mwizi, na hivyo sidhani kama anaweza kumpenda Sifuna hata kidogo, kwa sababu najua hata nchi ya Kenya ukiuliza Mandago ni nani, sidhani kama kuna mtu anajua Mandago. Mandago alijuliwa wakati wake wa kujulikana uliisha. Sasa tukiuliza mtoto, hakuna mtoto ajui Sifuna. Hata wenye wamezaliwa kuna miaka 2 wanajua sisi ndio Sifuna. Kwa hivyo na mimi nasema kwamba mimi si kwamba namtetea Sifuna, lakini mimi nafikisha ujumbe ambao Mungu amenipa. Jina la Sifuna limeinuka sana, na ndio sababu unakuta mtu kama Mandago na wengineo wanampiga vita sana, na wanampiga vita kwa sababu ni mmoja wale, Mandago ni mmoja wale ambao wafisadi wakubwa katika nchi ya Kenya.
Alafu jambo la kushangaza kwamba mattress za hospitali inafikiaje wananchi jamani? Unapoangalia mattress yenyewe imeandikwa GOK mattress ambazo zinapaswa kuwasaidia wagonjwa katika hospitali, lakini zimetolewa kwa wagonjwa, zinakuja tu kwa sababu ya kuhonga wananchi. Kwa hivyo mtu ambaye anasimama pale katika chama cha UDA anapaswa kuchukuliwa hatua, hata ikiwezekana kwamba akamatwe, achukuliwe hatua, kwa sababu ni ufisadi. Kinachoendelea pale ni ufisadi, hakuna uzalendo katika sehemu ya Ol Kalou. Na mimi nazungumza tu hapa kama mtumishi wa Mungu kwamba mambo yanayoendelea Ol Kalou si mambo ya kukubalika na si mambo ambayo yanaruhusiwa katika demokrasia ya sasa. Sasa naona kwamba wanapoangalia, kwa sababu kinachosema wazi na hakuna wakati nimetabiri uongo.
Na Wakenya wameonekana pia kumwattack Ruto akimwambia kwamba wakati huu hakuna mtu wa kupoesha moto. Ule ambaye alikuwa anapoesha moto hayupo kwa sasa, itakuwa ni yeye na Wakenya, kwa sababu Wakenya wanasema iwapo labda atatangaza kama mshindi atawaambia kura alitoa wapi.
Pasi pia hapo kuna changamoto. Kuna changamoto kwa sababu jambo la kwanza, kama umekataliwa, kama mtu aliyekataliwa, ukiwa mtu aliyekataliwa, nasema dalili ya mvua ni mawingu. Dalili ya mvua ni mawingu. Maana sasa nafikiri kwamba na pia kuna msemo unasema aliye na macho haambiwi tazama. Saizi unaweza valia nguo ya Linda Mwananchi utembee naye Kenya mzima. Unaweza valia nguo ya DCP utembee naye Kenya mzima. Unaweza valia nguo ya Wiper utembee naye Kenya mzima. Lakini hauwezi valia t-shirt ya UDA na utembee hata ufike kwenye stage peke yake. Dalili ni ya kuonyesha nini? Basi hiyo ni dalili moja ya kutosha kwamba rais wetu amekataliwa katika nchi ya Kenya. Neema yake na kibali cha uongozi kimefika mwisho. Kibali chake cha kuongoza kimefika mwisho. Na kibali kutoka kwa Mungu kimemuondokea. Kibali cha utawala kimemuondokea. Kwa hivyo hivyo lazima ajiulize kwa nini kibali kimemuondokea. Na akijua kibali kimemuondokea, ni vizuri kwamba naye awe mzalendo, aruhusu uzalendo. Na nafikiria kutawala one term si kumaanisha kwamba akitoka apumzike pale hataishi maisha yake, ataishi maisha yake kama kawaida. Manake itakuwa ni vibaya sana akataliwe na akakalie pale kwa nguvu. Anapokalia pale kwa nguvu, kitakachokuwepo katika nchi ya Kenya itakuwa ni umwagikaji wa damu. So ombi langu nacho napoomba kwa rais wetu ambaye umekalia kiti kwa sasa, iwapo kwamba neema ya uongozi imeondoka kwako, itakuwa ni vizuri kwamba uwe mzalendo, na utakapo kuwa mzalendo, pumzika kwa amani. Tutakuombea miaka mingi ya kuishi.
Kuna manabii wameonekana katika mitandao ya kijamii wakimwambia rais kwamba mali imefika, heri hata angeresign kwa sababu mambo si mazuri. Ukiangalia hata watoto wadogo, ukimwambia masuala ya rais anakuambia hapana, ama anaanza kulia. Wanamwambia kwamba mahali imefika, tena aitikie kwamba atashindwa, aitikie ameshindwa, ama ata resign kabla ifikie pale, kwa sababu wanasema wanaona kule mbele giza totoro ikimshika kwa maisha yake.
Nafikiri wanaopotosha rais ni washauri wake saizi wanaoongea. Washauri wake wanaomshauri kwamba akatalie kwenye kiti, washauri wake ambao wanamwambia kwamba bado utashinda, kwa sababu kile ambacho kiko. Kuna watu wanamshauri vibaya, wanamwambia kwamba azidi kubaki katika mamlaka, hata akishindwa azidi kubaki katika mamlaka, na hiyo katika karne sasa haikubaliki. Karne sasa haitakubaliki na itachangia mauaji katika nchi ya Kenya na kuwe na genocide. Na nafikiri rais akiwa kama mzalendo, si vizuri kuangalia genocide inakuja na aingie mahali pale. Nafikiri pia kwake itakuwa ni shida hata kwake. Itamletea hata shida hata kwake. Maana hata akiondoka pale pengine ahame aende katika nchi nyingine, aende akaishi kule.
Lakini ni vizuri kwamba kama atakuwa mzalendo, nchi anayeipenda, nchi ambayo ameipigania kama mwenyewe, kama kipindi chake cha utawala kimeisha, apumzike kwa amani na aishi na wananchi wa Kenya kwa amani, na nchi ambaye imekuwa nchi yake itazidi kuwa nchi yake. Lakini wapo atatawala katika mabavu, najua kwamba atatoka kwenye nchi kile kiti, itabidi atoke katika nchi ya Kenya na aende katika nchi nyingine tofauti, na aache mali yake na kila kitu chote kitatwaliwa na serikali. Ama kitatwaliwa na uongozi mwingine ambao atakayokuja. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba awe mzalendo kwa wakati huu, awe mzalendo, na ikiwezekana ni vizuri kwamba aweze ku step down, ama ikiwezekana pia katika uongozi mjao awe mzalendo pia na aweze kumuunga mkono yule ambaye atakayetoa ushindi.
Labda tukimalizia, kuna wale ambao wangependa kuzungumza nawe kwa mambo ya kiroho, labda wape namba.
Kwa mtu ambaye unanipigia, naomba tu usinipigie katika swali la kisiasa, nipigie katika ushauri wa kiroho, kwa sababu Mungu ameniita kwa sababu ya masuala ya kiroho, pia kwa sababu ya watu ambao wanateseka katika maisha yao. Kuna watu maisha yao yamefungwa, kuna watu wanapitia hali yao ngumu ngumu sana, na Mungu amenipa funguo. Najua kwamba Mungu amenipa funguo ya kufungua watoto wake, na yote yanafanyika tu kwa uwezo wa Mungu, yanafanyika kwa jina la Yesu. Nimeomba na watu wengi wakiwa mataifa yote ulimwenguni, na nimeona Mungu akitenda makubwa, na naamini hata sasa napoomba na wewe Mungu atakutendea. Yule Mungu aliyenitoa kwenye wheelchair, najua kwamba ana uwezo pia wa kubadilisha hali yako. Kama wewe ni mgeni ungetaka kuja kanisani, direction popote Nairobi, nenda pale panaitwa Muthurwa. Muthurwa kuna gari za Lungalunga, chukua gari ya Lungalunga, shuka stage inaitwa Corner Stage. Kisha fika Corner, nenda car wash. Fika car wash basi uliza tu pale kanisa la Soul Winning, watakupa direction na utafika kanisani. Na wewe ambao ungetaka kuniona uko popote, ungetaka kuniona ofisini, ofisi haiko Lungalunga, ofisi iko Kangundo Road, ofisi iko mahali panaitwa Chokaa Stage. Panda gari Super Metro za kwenda Kangundo Road, shuka stage inaitwa Chokaa. Pigie pale namba yangu, utachukuliwa pale kwenye stage. Nambari ya simu ni 0722744672, 0722744672. Shalom, Mungu awabariki.